Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, na wakati huu tukiangalia Iran ambayo imelaani juu ya shambulizi lililofanywa na utawala wa Israel. Inasema sasa ni wakati wa mataifa ya Kiarabu kuungana pamoja dhidi ya mapambano dhidi ya Israel. Rais Masoud Pezeshkian wa Iran amelaani shambulizi lililofanywa na Israel katika ardhi ya Qatar ambalo lilikuwa na lengo la kuwaangamiza viongozi wa Hamas, na amelitaja kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa sheria na mamlaka ya kimataifa, na ameonya kwamba uchokozi huo unahatarisha kuongezeka kwa kasi na ukosefu wa utulivu katika eneo la Mashariki ya Kati. Katika taarifa yake, Rais Masoud Pezeshkian amesema kuwa kitendo cha kigaidi cha kuwalenga viongozi wa Hamas waliopo Doha katika namna ya kutengeneza maridhiano ya kumalizika kwa vita huko katika ukanda wa Gaza kinadhihirisha kuwa utawala wa Israel hauna mipaka katika kufanya jinai na mauaji, na wakati huo huo ukiharibu juhudi zozote za diplomasia. Utawala wa Israel ulishambulia uongozi wa Hamas katika mji wa Qatar licha ya kwamba hakukuwa na kiongozi aliyeuawa katika shambulizi hilo, umelaniwa na kimataifa zaidi. Rais Masoud Pezeshkian amesema kwamba ikiwa mataifa ya Kiarabu yataliangalia hivi hivi taifa hilo la Kiyahudi likifanya linachotaka katika maeneo mbalimbali na nchi mbalimbali, ni wazi litaweza kufanya lolote kwa nchi yoyote ambayo itakuwa kimya wakati huu. Hakukuwa na sababu ya kuishambulia Qatar kwa sababu tu ya kuwasaka viongozi wa Hamas ambao wangeweza kuwasaka kwa namna yoyote, lakini si kwa kufanya shambulizi katika nchi ya mtu. Vipi leo hii kama shambulizi hili lingefanya mauaji ya watu wengi zaidi katika taifa hilo? Lakini kwa nini wanasababisha hasara katika taifa la Qatar? Anasema Rais Masoud Pezeshkian. Rais huyo anasema kwamba mshikamano ndio njia pekee ambayo itaweza kuhakikisha Israel haiwezi kuendeleza mashambulizi kwa nchi zingine. Israel inafanya mashambulizi yasiyokuwa na msingi. Tazama katika nchi ya Syria, wamefanya mashambulizi na kuharibu miundombinu ya taifa hilo bila sababu za msingi, na wakati huu wanaishambulia Qatar kwa kigezo cha kuwatafuta Hamas. Huu ni ukiukwaji wa wazi wa kisheria wa kimataifa na hili hatuwezi kuliruhusu hivi hivi, anasema rais huyo wa Iran Masoud Pezeshkian. Hamas ilitangaza kuwa wanachama wake watano waliuawa katika shambulizi hilo, akiwemo mtoto wa kiume wa kiongozi mkuu Khalil Al-Hayya, mwanachama wa vikosi vya usalama vya Qatar, aliripotiwa kuuawa pia. Hata hivyo, Rais Masoud amesema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, hivi leo utawala wa Israel kwa mara nyingine tena chini ya ukimya unaotia shaka wa jumuiya za kimataifa umefanya jinai ya kushambulia ardhi ya Qatar na kuwalenga viongozi wa Palestina. Kitendo hiki sio tu kwamba kilikiuka sheria za kimataifa na kanuni za kibinadamu, lakini pia kilifanya amani na utulivu katika eneo hilo kuwa shabaha ya uchokozi wake na wawazi. Kitendo hicho cha kigaidi kinadhihirisha ukweli kwamba utawala wa Israel hauna mipaka katika jinai na mauaji na unadhoofisha juhudi zozote za kidiplomasia. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inalaani vikali hatua hiyo isiyokuwa halali ya kinyama na ya kupinga amani. Kushambulia nchi huru ni ukiukwaji wa wazi wa mamlaka ya kitaifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa, na kutojali kwa mataifa yenye nguvu duniani kwa tabia hiyo kutaongeza hatari ya kuongezeka kwa migogoro na vita katika eneo hilo maradufu. Huku tukionyesha mshikamano na serikali, ndugu na wananchi wa Qatar na wananchi madhulumu wa Palestina, tunasisitiza kuwa uchokozi na ugaidi wa hali ya juu wa utawala wa Israel hautadhoofisha azma ya wananchi wa Palestina ya kutafuta uhuru na wapiganaji wao, bali utaimarisha umoja wa wananchi wa eneo hilo dhidi ya uvamizi na dhulma. Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu na vyombo vingine vya kimataifa vinapaswa kujibu mara moja kwa uamuzi na wa vitendo vya kichokozi unaofanywa na Israel. Amani ya kudumu katika eneo hili inawezekana tu kwa kukomesha uvamizi na uvamizi wa Israel. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kama ilivyosisitiza kila mara, itasimama pamoja na wananchi wote wanaodhulumiwa wa eneo hilo na haitaruhusu siasa za upande mmoja na za kichokozi kuhatarisha usalama na mustakabali wa eneo hili, anamalizia Rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.